Sambamba na salamu hizo zote, nilete pia salamu kwanza kutoka kwa mzee wetu Yusuf Makamba, mzee ambaye mara zote tumeshirikiana naye na alitamani sana kuwepo hapa. Na amesema yeye kwa njia zake atajitahidi sana kuwaona watoto, lakini ametoa salamu na ametuandikia, baadaye tutataja maneno yake mazito aliyoyaandika kama kawaida yake, lakini anawapeni pole sana. Lakini pia kupitia mmoja wa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ametoa pole sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa msiba huu mkubwa uliofika katika dayosisi hii ya Kaskazini Mashariki, lakini pia kwa kanisa. Yuko pamoja nasi na anatuombea. Basi tuendelee kuzipokea salamu hizo kwa pamoja. Pamoja na salamu zote zilizotolewa, ningeomba, tuko kwenye msiba lakini tumesema tuko kwenye kusherehekea maisha ya mama Elfriede. Basi hebu tupige makofi mara tatu. Na sasa tumezungumza sana juu ya Elfriede Sebastian Kolowa. Sasa nimkaribishe Sebastian Kolowa afike hapa. Sebastian Kolowa yupo hapa. Kolowa. Karibu Sebastian Kolowa. Huyu ni msharika wangu kule Mashariki na Pwani, msharika mzuri sana. Mama Kweka pamoja na mnaye mjukuu mwema anatuwakilisha, tunaweza hata kumtambulisha. Karibu sana, ushike hapo utuambie habari ya mwenzako Elfriede. Karibu sana. Karibu.
Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu. Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasifu huruma yake, nasifu huruma yake. Baba Askofu Mkuu wa Kanisa, Askofu wa Dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki, maaskofu pamoja na viongozi wengine wa KKKT, viongozi wa makanisa mbalimbali na viongozi wa dini zingine, viongozi wa serikali, ndugu, jamaa na marafiki, waombolezaji na hasa watu wa Lushoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kusoma kwa ufupi tu wasifu wa marehemu mama yetu, bibi yetu Elfriede Sebastian Kolowa. Mama yetu Elfriede Sebastian Kolowa alizaliwa tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 1934 huko Bumbuli Salem, wilaya ya Lushoto, mkoani Tanga, akiwa ni mtoto wa sita wa Mwalimu Emmanuel Chamshama na Bi Sarah Shemshi. Mama Elfriede Sebastian Kolowa alibatizwa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 1934 katika kanisa la Kiluteri la Usambara Digo, usharika wa Bumbuli, huku wadhamini wake wakiwa ni Mwalimu Tadeo Kwalazi na Bi Zipora Kwalazi. Kwa upande wa elimu, Mama Elfriede Sebastian Kolowa alisoma kwenye shule ya msingi Bumbuli kati ya mwaka 1942 na mwaka 1948. Mama Elfriede Sebastian Kolowa alipata kipaimara na ubarikio kwenye usharika wa Bumbuli tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 1950, ambaye ilikuwa ni siku ya mashangilio ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Huduma za awali za kanisani. Mama Elfriede Sebastian Kolowa aliwahi kuwa mwalimu wa shule ya Jumapili Sunday School usharika wa Bumbuli kwa muda wa miaka 6 kuanzia mwaka 1951 mpaka mwaka 1956. Na wakati huo katika miaka hiyo 6 alikuwa pia makamu mwenyekiti wa chama cha vijana wa Kikristo usharikani hapo, wakati mwenyekiti akiwa Kundaeli Kwalazi. Ndoa. Mama Elfriede Sebastian Kolowa alifunga ndoa takatifu ya Kikristo na Mwalimu Sebastian Ignatius Kolowa tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 1956 katika kanisa la Kiluteri la Usambara Digo, usharika wa Bumbuli. Na katika ndoa hiyo kama mlivyotambulishwa, alijaliwa kupata watoto wanne, wa kiume watatu na wa kike mmoja, na pia wajukuu 9 na vitukuu 9. Baada ya kufunga ndoa aliambatana na mumewe kwenda kuishi Mbuzi kule Soni. Wakati huo Mwalimu Sebastian Kolowa alikuwa ndiyo headmaster wa Mbuzi Middle School, shule iliyokuwa ikimilikiwa na kanisa la Kiluteri Usambara Digo. Mmoja kati ya wanafunzi wa skuli hiyo alikuwa ni katibu mkuu mstaafu wa CCM ambaye tumesikia hapa salamu zake, Mheshimiwa Yusufu Rajabu Makamba. Mafunzo nje ya nchi. Mwaka 1960 hadi mwaka 1967 Mama Elfriede Sebastian Kolowa alikuwa Ujerumani na mume wake. Wakati huo Mwalimu Sebastian Kolowa alikuwa akichukua shahada ya uzamili ya theolojia katika chuo kikuu cha Hamburg. Hivyo Bi Elfriede Sebastian Kolowa alichukua mafunzo ya lugha za kigeni. Alikuwa anafahamu vizuri kabisa Kijerumani na Kiingereza pamoja na mafunzo ya maisha ya mwanamke wa Kijerumani na maisha ya mwanamke wa Kitanzania. Baada ya mafunzo hayo mwaka 1967 mwishoni alirudi nyumbani na familia yake, na wakati huo mwalimu na mtheolojia Sebastian Kolowa alipangiwa kwenda Vuga kuwa mkuu wa shule ya Lutheran Junior Seminary ambayo baadaye shule hiyo ilihamishiwa Morogoro. Wakati aliporudi nyumbani tayari kanisa la Kiluteri la Usambara Digo lilikuwa limebadilishwa jina na sasa wengi wetu tutakuwa tunafahamu likifahamika kwa jina la Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Hiyo ni baada ya makanisa 7 kuunda kanisa moja na kuliita Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, na huu ulikuwa ni mwezi Juni mwaka 1963. Katika mkutano mkuu hapa tunazungumza kuhusu kuwa katibu wa idara ya wanawake wa diocese. So kwenye mkutano mkuu wa wanawake wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ambao ulifanyika Vuga mwaka 1976, Mama Elfriede Sebastian Kolowa alichaguliwa kuwa katibu wa idara ya wanawake wa dayosisi akiwa ni mwanamke wa kwanza Mwafrika kuongoza idara hiyo, kwani hapo awali idara hiyo iliongozwa na parish worker kutoka Ujerumani. Akiwa katibu wa idara hiyo alikuwa na majukumu ya kuhamasisha wanawake, kazi ya kujitegemea, miradi mbalimbali pamoja na kujifunza neno la Mungu na mafunzo ya malezi ambayo nafikiri yameshazungumziwa hapa. Na alihudhuria pia semina nyingi za KKKT pamoja na CCT. Alitembelea sharika zote za Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, na hayo aliyofanya pamoja na kuendelea kumtunza na kumsaidia mkuu wa kanisa la KKKT ambaye pia ni askofu wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, hayati Mhashamu Askofu Dr. Sebastian Ignatius Kolowa. Mama Elfriede Sebastian Kolowa alitumikia idara ya wanawake kwa muda wa miaka 21 kuanzia mwaka 1976 hadi mwaka 1997. Wakati huo mwenyekiti akiwa Mama Elizabeth Herman ambaye ni mama mzazi wa mchungaji Godfrey Herman, ambapo Mama Herman alipostaafu alipokelewa kijiti na Mama Anna Kaniki, mama mzazi wa mchungaji Moses Shemweta. Kustaafu mwaka 1997 Mama Elfriede Sebastian Kolowa alistaafu kazi ya ukatibu wa idara ya wanawake wa diocese na alimkabidhi wajibu huo mchungaji Joyce Kibanga tarehe 30 mwezi wa kwanza 1998. Aliagwa rasmi na ofisi kuu katika tafrija iliyofanyika Utondo Lushoto, pamoja na kwaya kuu ya kanisa kuu wakiwa wamevaa sare ambazo zilikuwa zimeandikwa nani kama mama. Huduma nyingine, tangu utoto hadi uzee wake alipenda kumwimbia Mungu.
Hivyo ni mwanamke mahiri, na nafikiri wanakwaya tutakubaliana kuhusu hilo. Kijamii alikuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya mji kwa wanawake Lushoto kuanzia tarehe 12 mwezi wa 5 2008 hadi tarehe 12 mwezi wa 5 2011, na katika kipindi hicho alikuwa anawakilisha kundi la wanawake. Katika kipindi hicho pia Mama Elfriede Sebastian Kolowa alikuwa makamu mwenyekiti wa bodi hiyo iliyokuwa ikiongozwa na Bwana William Kusaga ambaye alikuwa mwenyekiti. Akiwa katika bodi hiyo pamoja na wajumbe wengine wa bodi na management ya mamlaka ya maji Lushoto walifanya ziara ya mafunzo ya siku mbili kwenye mamlaka ya maji safi na maji taka Moshi huko Kilimanjaro. Na mwaka 2015 mkuu wa wilaya Lushoto alimteua Mama Elfriede Kolowa kuwa mjumbe wa baraza la wazee wilaya ya Lushoto. Ugonjwa. Mama Elfriede Sebastian Kolowa alikuwa na tatizo la shinikizo la damu lililopelekea kudondoka akiwa sokoni Lushoto mwanzoni mwa mwaka 2016, ambapo alipewa rufaa toka hospitali ya wilaya ya Lushoto kwenda taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete Muhimbili, ambapo alipatiwa matibabu na kupata nafuu. Katika mwaka huo huo wa 2016 binti yake Erika Kolowa akishirikiana na mume wake Canon Cosmas Mhina waliamua kumchukua Mama Kolowa na kuja kuishi naye ama kwenda kuishi naye Kibaha mkoani Pwani ili kumhudumia kwa uzuri na ukaribu zaidi. Mama Kolowa alitunzwa vizuri sana huku akipelekwa kliniki yake bila kukosa. Erika pamoja na binti zake wawili Christina na Elfriede ndio walikuwa manesi wa nyumbani wa kumpima BP na kuhakikisha na kunywa dawa kwa usahihi. Kifo. Mama Elfriede Sebastian Kolowa siku moja kabla ya kifo chake alikuwa na afya njema kabisa. Baada ya chakula cha jioni tarehe 27 mwezi wa pili 2025 alisikiliza taarifa ya habari na baadaye alitazama tamthilia na baadaye walisali pamoja wote walikuwepo, na kisha alikwenda kupumzika. Ndipo alfajiri ya saa 12:30 asubuhi ama alfajiri hiyo akagundulika ameitwa mbinguni huku akiwa na tabasamu kama ambao tumemuona tulivyomuona. Shukrani. Kama familia, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kupewa Bibi Elfriede Kolowa. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa naye karibu. Tunasikia hapa sifa zake, lakini sisi alikuwa bibi tu na wengine alikuwa mama tu na alikuwa na sisi karibu. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru Mungu sana kwa kutupatia Bibi Kolowa tena kwa kipindi hiki chote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu wote ambao mmehusika katika ugonjwa, maziko, lakini hata wakati akiwa hai. Kipekee kabisa tunashukuru viongozi wa awamu zote Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, viongozi wa awamu zote Kanisa Kuu, na hata viongozi wa kule tunakotoka Mashariki na Pwani. Tunawashukuru wakuu wa kanisa KKKT wote. Tunamshukuru daktari kutoka JKCI kule taasisi ya Jakaya Kikwete, Dr. Pedro Pallangyo ambaye alikuwa akimhudumia kwa ukaribu. Tunawashukuru pia kwa kipekee sana watu wote walioshiriki kukaa na bibi au mama Elfriede Sebastian Kolowa akiwa mzima na hata alipokuwa mgonjwa. Tunashukuru sana ndugu, jamaa, majirani, marafiki na wengine wote ambao tumehusika na kuguswa na msiba huu. Na pia tunaomba radhi. Saa zingine kwenye msiba tunakuwa hatuko katika namna ya upole na ustaarabu aliokuwa nao bibi yetu. Kwa hiyo tunaomba mtusamehe kama kuna mahali popote, kama wakuu wa kanisa na wengine wote ambapo tuliwakwaza kama familia, tunaomba mtusamehe, bado tuna majonzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa ruhusa yako mkuu wa kanisa, naomba ile kwaya kabla haijamalizia, baba mkwe wa bibi yetu Mzee Ignatio alikuwa akiupenda sana huo wimbo wa Mungu amenihurumia. Of course mimi nimeambiwa tu. Lakini alikuwa anaupenda zaidi ile version ya Kisambaa. Sasa kabla sijaharibu hapa, naomba tafadhali kwaya imbe angalau beti mmoja.
Asante.
Naamini kina shangazi na baba mdogo pale watakumbuka sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Niombe kwaya kuu ya Lushoto na kwaya kuu ya Kwamwenda wasimame waimbe fungu moja, Mulungu waza ni fambazi zinigwiza shone nyingi, kwa Kwa Kisambaa. Fungu hilo, kwaya hizo tafadhali, Mwalimu Mbuli, tunaomba uimbishe kwaya hizo kwa ujumla wake wakiimba fungu hilo. Naomba tarumbeta mtuongoze ile note moja tu, sauti ya kwanza. Mulungu azanifambaze. Mulungu azanifambaze. Tafadhali tunaomba tiuni, naomba tiuni tu. Mulungu azanifambaze. Asante. Na wale wanaofahamu wanaruhusiwa kuimba. Bwana asifiwe. Asanteni sana waimbaji. Pale mwishoni tumeendelea kupokea salamu kwa kanisa. Salamu kutoka ndugu yetu Profesa Riziki Shemdoe, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya nchi yetu ya Tanzania, na anatuma salamu nyingi kwa familia kwa ajili ya msiba huu.